Leo tupo hapa TCRA, tutazungumza vitu vikubwa sana ambavyo mamlaka ya mawasiliano TCRA inavifanya. Kwa hiyo baki nasi mpaka tamati katika matangazo moja kwa moja. Mimi ni Generator au mtu mpole zaidi duniani Constantinopius. Utapata vitu vingi sana ambavyo utafurahia.
Jina langu ni Rolf Kibaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba ya kimataifa. Tunawakaribisha wananchi wote wa Dar es Salaam pamoja na viunga vyake na mikoa ya jirani kutembelea banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Seme tu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni mamlaka ambayo ni taasisi ya serikali inayosimamia sekta ya mawasiliano, na ukizungumzia sekta ya mawasiliano unazungumzia sekta ndogo tatu. Kuna sekta ya simu na internet, sekta ya utangazaji pamoja na sekta ndogo ya posta. Mamlaka inasimamia sekta hii. Hii sekta ni sekta wezeshi ambayo inawezesha sekta nyingine hususan katika uchumi huu wa kidijiti. Bila mawasiliano basi huwezi ukaendesha uchumi wa kidijiti. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kuweza kuja kufika hapa. Hapa kuna dawati la huduma, dawati la huduma kwa wateja wale ambao wanataka kutoa huduma mbalimbali kupitia katika hizi sekta hizi ndogo tatu. Kama unataka kutoa huduma ya utangazaji, unataka kuwa leseni ya utangazaji, ukifika mahali hapa utakutana na timu ambayo itakupa maelekezo, itakupa mwongozo jinsi gani ya kufuata hatua ili kuweza kukizi vigezo na kuweza kupata fursa ya kuweza kutoa huduma katika eneo husika, kama ni eneo la posta au kwenye eneo la internet. Pia kwa wale ambao wana malalamiko mbalimbali, kuna changamoto ambazo zimekupata na unahitaji kupata ufafanuzi, wako maafisa mahali hapa ambao watakusikiliza na kuweza kutatua changamoto yako. Lakini pia tuna eneo jingine, wako mafundi simu ambao wanashauri na kutoa elimu kwa wale watumiaji wa simu. Ukiwa una changamoto au unahitaji kufahamu zaidi masuala ya kiusalama na masuala ya matumizi ya simu, basi wako hapa kuweza kutoa elimu. Na niseme tu kama mnaofahamu, tunaendelea na kampeni yetu ya mtandao ni fursa, baki salama. Tunaendelea kuelimisha watu kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo zipo katika mitandao, kwamba unaweza ukatumia mtandao na ukavuna zile fursa ambazo zipo na kuweza kukusaidia katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni uchumi, kijamii, kilimo, biashara, masoko, afya, elimu na sehemu mbalimbali. Na tunaendelea kuwasisitiza wananchi kwamba kwa sababu mtandao ni salama, kuna mambo mbalimbali ya kuweza kuzingatia ili kuendelea kuwa salama. Na mojawapo ambao ni la msingi sana ni kuwa na nywila thabiti. Kama vile mtu ambapo ukiwa upo nyumbani au una nyumba yako au una chumba chako, hakikisha lazima uwe na kufuli ili kuweza kuzuia mtu mwingine kuweza kuingia ndani. Basi hivyo hivyo katika mtandao pia unatakiwa na wewe uhakikishe una nywila na nywila iwe thabiti ili kuweza kuwa salama mtandaoni. Na unaweza kuuliza nywila thabiti ni ipi au password ni ipi? Ni ile ambayo ina combination ya herufi ndogo, herufi kubwa, wanasema alama, inaweza kuwa alama ya hashtag au at, alafu na namba. Kwa hiyo nywila au password yako ikiwa ina combination ya ina mchanganyiko wa hivi vitu ambavyo nimekutajia, basi inaifanya iwe thabiti. Lakini tunaendelea kuambia wananchi, endelea kuhakiki laini yako ya simu, kwa sababu ili kuweza kujiridhisha hiyo laini ilisajiliwa na namba yako ya NIDA ya kwako, au kuweza kujua tu laini yako ya NIDA au namba yako ya NIDA imesajili laini ngapi. Na ni njia rahisi sana, unaenda kwenye simu yako unabofya star nyota 106 reli, ukiwa na namba yako ya NIDA ukiingiza pale utafuata maelekezo na itakuletea kwamba hii kwa kitambulisho chako cha NIDA kimesajili laini ngapi. Na endapo utatambua na kuona kwamba kuna laini ambazo wewe huzitambui na zimesajili Kupitia kitambulisho chako cha NIDA, basi natakiwa utoe taarifa mapema kwa mtoa huduma wako ili mchakato uweze kufuatwa na uhakikishe kwamba zile laini ambazo zisambui zinafutwa. Hii itakusababishia wewe kuendelea kuwa salama, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu wameenda kutumia mianya hiyo na kuhakikisha kwamba wana sajili, au unaweza kukuta mtu amesajili laini pasipo wewe kujua. Kwa hiyo hii tukaendelea kuondoa, kuendelea kupunguza masuala haya na kuendelea kuwa salama. Lakini jambo lingine, usipewe maelekezo na mtu yoyote kwenye simu. Kama una simu yako, usipokee maelekezo na wala usiyafuate maelekezo kama hiyo namba sio 100. Kwa hiyo kama ni mtu anakupigia anasema yeye ni mtu wa huduma, kisha hiyo namba inayopiga namba 100. Kama sio namba 100, basi usipokee hayo maelekezo. Lakini hakikisha kama sio namba 100, tuma hiyo namba kwenda kwenye namba 150 40. Hii namba 150 40 ni namba ambayo tunaripoti vitendo vyovyote ambavyo vinaonekana vina uashiria wa kihalifu ambao vitakuwa vimepitia kwenye mtandao. Mfano kama hiyo ndio mtu amekupigia na namba sio 100, unaenda kwenye sehemu yako ya ujumbe mfupi, unatuma kwenye SMS, unaandika neno utapeli, unatuma kwenda kwenye namba 150 40, utaletewa ujumbe wa kuweka ile namba ambayo ilihusika au ilikupigia kwa ajili ya utapeli, utaiweka ile namba alafu utaituma tena kwenye 150 40. Na utakapofanya hivyo, basi ile namba yako itaenda na itashughulikiwa na hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa katika hiyo namba hiyo.
Sawa. Tangu mmeanza kutoa elimu kwa wananchi kwa makubwa haya ambayo mmeyafanya, kwanza tunawapongeza, jitihada zimekuwa kubwa zaidi. Lakini kuna mwitikio wa kiasi gani na mafanikio kiasi gani ambayo mmefanikiwa kutoa elimu hii kwa wananchi, na kuna vitu ambavyo vimepungua pengine?
Niseme tu kwa sababu mwitikio ni mkubwa, kwa sababu watu wengi wanataka kujifunza, na pia kwenye matumizi, mfano matumizi ya hii namba, watu wengi wanaendelea kuhakiki simu zao, na pia kwenye matumizi ya hii namba 150 40, ukiangalia trend, watu wengi wanaripoti hivi haya matukio na hatua zinaendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo niseme tu kama mwitikio mkubwa, na niendelee kuhamasisha watumiaji wa simu, endeleeni kuhakiki laini zenu ili kuweza kujiridhisha, kuhakikisha kwamba unaendelea kubaki salama.
Tukiwa tunahitimisha mazungumzo yetu, unasemaje kuhusiana na wananchi ambao wanarundika taarifa zao binafsi katika mitandao, wanaziweka hadharani?
Niseme tu wananchi waendelee kutambua kwamba mtandao huwa hausahau, na chochote ambacho unataka kukiweka kwenye mtandao hakikisha ni kitu ambacho kina maadili, hakikisha ni kitu ambacho hakiingilii uhuru wako, hakikisha ni kitu ambacho kinakidhi vigezo. Unaweza ukachukua picha ambazo ni za utupu au picha labda za mtoto au picha ambazo ni zile za kiukatili ukaziweka. Kwa nini? Ni kwa sababu mtandao huwa hausahau. Utaweka leo, unaweza kusema ni kwa sababu leo labda ni mazingira niliyokuwa nayo, alafu hapo baadaye unaweza kukuta vile vitu ambavyo uliviweka miaka mitatu, minne, mitano iliyopita kwenye mtandao ndio sasa hivi vinaanza kuzunguka tena, vinaanza kuja tena kwa upya wake kama vile vilivyokuwa hapo awali miaka mitano iliyopita. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha wananchi kwamba tunapotumia mitandao yetu, tunapotumia mtandao yetu ya internet na tunapoweka maudhui humu ndani, tuhakikishe tunaweka maudhui ambayo yanaendana na mila, desturi, utamaduni pamoja na maadili ya kwetu.
Mwisho kabisa, tunajua kila mwaka kunakuwa na maonyesho na nyinyi mmekuwa washirika wakubwa na mwitikio umekuwa ni mkubwa kama ambavyo umezungumza. Labda katika maonyesho haya pengine kuna kitu gani ambao unahisi hiki ni kipya na wananchi pia wanapaswa kukisikia?
Kitu ambacho ni kipya ni kwanza tuna mkalimani wa lugha ya alama.
Na tumeona shughuli
Mkalimani wa lugha ya alama. Kwa hiyo kwa wale ambao wana changamoto ya kuwasiliana, mkalimani huyu yupo katika eneo hili Na anatoa tafsiri ili kurahisisha ile elimu inawafikia watu wenye changamoto ya kusikia. Lakini kwa upande mwingine pia tuna timu ya mafundi simu ambapo hapo awali haikuwepo. Kwa hiyo unajua mtu anaweza akapata testi, akapata ile ladha halisi kutoka kwa wale ambao wanashughulika kwenye kutengeneza simu. Kwa hiyo mwananchi anaweza akapata ujuzi, akapata elimu, akafundishwa katika mtu ambaye anahusika na iko na hivyo vifaa na utengenezaji. Lakini kingine tuna kikoa cha .tz, kikoa cha taifa. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha mtu akifika hapa atakutana na kitu cha tofauti, kwa sababu utaelekezwa ni namna gani ya kuweza kutumia kikoa yani cha .tz kama unafanya biashara, kama una kampuni yako, na kama unahitaji kuwa na iko kikoa na kuweza kuhakikisha kwamba unatambulika kwamba wewe kile unachokifanya kinatoka Tanzania, kwa sababu kuna watu wana biashara, mtu ana biashara nzuri, ana bidhaa ambazo ziko hapa, lakini ili mtu akuamini kama unatoka Tanzania lazima uwe na kikoa cha Tanzania, kwa sababu mtu anaweza akasema hii bidhaa hii, je, hii bidhaa inatoka nchi fulani, inatoka South America, inatoka wapi? Kwa sababu mbona haiendani? Lakini ukiwa na .tz umeweka bidhaa yako pale, mtu anajua huyu ni ya Tanzania na hii inatoka Tanzania. Kwa hiyo niwahamasishe tu kwamba tuendelee kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mtandao, na niwaambie kwamba mtandao ni fursa, endelea kubaki salama.
Lakini si huyu tu, baadhi ya watendaji wa TCRA ikiwemo kwa sasa wameongeza kitu kipya kabisa cha mtu ambaye anazungumza kwa njia ya alama, yani anazungumza na viziwi. Huyu naye amevutia watu wengi.
Ninachoweza kuambia ni kwamba wakaribie katika banda la TCRA kwa ajili ya kupata huduma, na mimi nipo maalum kabisa kwa makundi maalum, hususan viziwi. Natumia lugha ya alama katika kuwafikishia ujumbe kwenye kila kitengo ambacho kimewekwa ndani ya banda la TCRA.
Kama nitakuwa sijakosea, ni sijajua, lakini nahisi ni kwa mara ya kwanza pengine kitu hiki kinafanyika, na TCRA yenyewe itakuwa ni mfano wa kuigwa katika taasisi zingine mbalimbali. Unawaambiaje watu ambao wanafuatilia matangazo haya kuja kushiriki moja kwa moja hapa TCRA kuona kile ambacho mnakifanya? Ndio.
Kinachofanyika hapa TCRA wamefanya ujumuishi ili kutowabagua watu ambao wana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hii taasisi ni mfano mzuri na taasisi nyingine wanaweza kufuata au kuiga mfano huu mzuri ambao TCRA wamefanya. Kwa hiyo wakaribie waje waone kwamba ni vizuri kujumuisha makundi yote, hasa yale makundi maalum.
Nikushukuru sana. Kwa majina yako?
Naitwa Beatrice Chiluka.
Beatrice Chiluka.
Yeah.
Asante sana.
Wa lugha ya alama.
Yes, mkalimani wa lugha ya alama. Lakini yupo mtaalamu wa masuala ya simu, anaonyesha namna gani mitandao inavyoathiri watu. Kuna kitu ambacho unaweza kujifunza kupitia yeye akiwepo hapa TCRA. Fuatilia hili.
Tunatoa elimu juu ya matumizi ya simu kwenye mazingira ambayo kila mtu anaweza kutumia vizuri. Jambo la kwanza, tutatoa elimu kwa ajili ya matumizi mazuri, kuhifadhi simu yako ili siweze kupata changamoto ambazo zinakuwa mara kwa mara, zinakuwa unaweza kuwa leta shida katika matumizi yako. Na jambo la pili, tunatoa elimu juu ya matumizi sahihi ya vifaa vyetu za simu ili ziweze kuleta tija na kupata faida kupitia simu yako ili kuweza kuijenga uchumi wetu kama tunavyosema uchumi wa kidigitali. Na tatu, tunasema tunatoa elimu juu ya ulinzi katika simu zetu. Wengi tunafahamu jamii kwamba inaweka ulinzi kwenye simu zao, kusema umeweka password au nywila kwenye simu zao wakifikiri kwamba wamemaliza, lakini hasha, simu inakuwa bado iko, bado inaweza kuingia ndani.
Hivyo tunatoa elimu juu ya kuweka ulinzi katika mitandao yako ya kijamii ili tusiweze kuweza kuleta shida katika labda picha kutumiana hivyo zisipokuwa na maadili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi waweze kujogea hapa na watazamaji waweze kufika mahali hapa, watapata elimu hiyo, na wakija na vifaa vyao pia tunawafanyia hapo hapo, tunawekea ulinzi ili wawe salama kwa wakati huo na wakati ujao, ili tuweze kutunza vizazi vyetu vya baadaye. Asante sana.
Kutoka hapa katika banda la TCRA hapa Sabasaba, Dar es Salaam, katika maonyesho ya kimataifa